Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naelezea wema kuhusu wafugaji pamoja na wakulima. Wafugaji na wakulima wanatakiwa wafanyiane wema sana, kwa sababu mambo yao yanaingiliana na iwe ni kitu kimoja, isiwe wanawekeana bifu, wanapigana kwa kutokana na mipangilio yao ambayo mfugaji anamwingilia mkulima kumharibia na mkulima anamwingilia mfugaji kumharibia. Sasa huo sio wema. Inatakiwa hapa papangwe mipango maalumu kwa wao wenyewe, wawe waishi kwa amani kabisa na kufanyiana wema, kwani watakapoishi kwa amani na kufanyiana wema, pakawa hapana uhasama wa aina yoyote, basi itakuwa ni faraja kubwa sana. Lakini kutokana na sasa hivi hivi wanavyoishi sio vizuri na wala sio wema. Inatakiwa huyu mfugaji awe na mipaka ambapo katika ufugaji wake afuge, ajue hili eneo hili ndio la ufugaji wangu mimi, na awe na mipaka. Na vile vile huyu mkulima awe na mipaka katika ukulima wake, kwa sababu hawa ni watu ambao wanatakiwa waishi kwa wema, kwa sababu ni watu ambao wanategemeana. Mkulima huwa anahitaji mfugaji na mfugaji huwa anamhitaji mkulima. Kwa sababu hii, wewe mfugaji utafuga, lakini vile vile utaenda kwa mkulima kama kupata majani, kama unafuga ng'ombe, au vile vile kama unafuga hawa kuku na vitu vingine, utaenda kutaka nafaka, yani vitu vingi kwa mkulima, yani ni vitu ambavyo vinategemeana. Hata huyu mkulima huwa naye anamtegemea kwa haya mambo mengine, kama mfano mbolea anapata kwa mfugaji. Sasa vile vile mtakapokaa, kutokana kila mtu anakaa na mwenzake kama chui, hiyo sio wema na wala sio uzuri. Inatakiwa wewe mkulima upange mipangilio yako na umuheshimu vizuri mfugaji, na uende ufike eneo hili, jamani, hapa namwachia mwenzangu naye eneo la huku apate mifugo yake kwenda nayo vizuri. Sasa hili itakuwa ni jambo la busara sana na la wema. Na huyu mfugaji vile vile akae katika ufugaji wake wote na katika kwenda kwake kote, awe na tahadhari sana ya kuja katika hayo ufugaji wake, usiende kwa mkulima ukamletea athari. Mfano kama anafuga kuku, anafuga bata, lakini asiachie wale wakenda wakala vile mazao, yani kwa ajili ya kuharibika. Vile vile kama ni ng'ombe, ni mbuzi, asiwaachie wakenda wakala yale mazao na vitu vingine vikaharibika, kwa sababu vitakapoliwa vile vitu, ina maana huyu mkulima atakasirika na itakuwa ameshafeli kutokana na kilimo chake pale, kwa sababu mfugaji kamuingilia kati, kuingilia mazao yake yule, kumharibia. Sasa huu sio wema na itakuwa sio kitendo kizuri wala cha kiungwana. Inatakiwa kila mtu hapa awe na heshima kwa mwenzake na ajue mwenzake ni nani. Na vile vile sasa, wewe mkulima, inatakiwa unapochukua ardhi kulima, lazima ulime katika kuangalia kwako, uangalie hii ardhi iliyobakia katika eneo hili, hapa watapata wafugaji, watapata wapita njia, vile vile kupita. Lakini sasa isiwe mnaekeana mabifu na kila mtu anafanya kujivutia kwake tu. Mfugaji anachukua maeneo, alafu baada ya kushachukua maeneo anafuga vitu vyake, alafu anaviachia, vinakuja kwenye mkulima. Mkulima huku mazao yake yameshakaa vizuri, kwa maana hiyo wale mifugo yote inaingia mule, inaharibu, inavunja vile vitu, inaharibu, inakuwa hakuna faida yoyote inayopatikana kwa mkulima. Sasa huyu mfugaji pale itakuwa kwa kweli hakufanya jambo zuri na wala hakufanya jambo la wema wala jambo la kiungwana. Inatakiwa awe na tahadhari sana, na mara nyingi katika watu hawa wanaolalamika zaidi ni wakulima, kutokana na hawafanyiwi wema na hawa wafugaji, kwa sababu wao wafugaji katika mifugo yao hususa kama hii ng'ombe, mbuzi, wao huziachia tu zikaingia mashambani na zikaharibu, baadaye tena pale huwa sasa linakuja zogo lililokuwa silo kabisa.
Sasa kwa kweli huo sio wema na wala sio uzuri, kwani kila kitu kinatakiwa kifanywe kwa wema, na kila kitu kina heshima yake, na kila kitu kina mipangilio yake. Ikiwa wewe utajifanya ndio wewe tu bwana, mimi katika ufugaji wangu mimi sina mpaka wa aina yoyote, nitaenda kwani watanifanya nini? Hiyo bwana sio wema, na vile vile sio tabia nzuri ambayo ya kufanya kitu kama hicho. Na ndio pale linapokuja zogo na kesi ambazo haziishi kwa wakulima na wafugaji, na mpaka inafikia hadi baadhi ya sehemu wakulima wanakufa kutokana na wafugaji. Wafugaji wanakuja pale, wanapokuja wengine wanakuja na mikuki, ina maana wanapigana, wanaumizana, inakuwa damu inamwagika. Kwa kweli ule sio wema na wala sio desturi zetu tulizoletwa huku duniani kufanya vitu kama hivyo. Wewe unatakiwa uwe na unafanya vizuri na unafanya wema katika mifugo yako, sio kumkera mwenzako. Na vile vile na wewe mkulima, wewe mfugaji utakapomheshimu mkulima, basi vile vile heshima itapatikana na mtakaa vizuri, huu ugomvi na uhasama utaondoka. Lakini kama wewe mfugaji hutomheshimu mkulima na mkulima hatomheshimu mfugaji, basi hapo mpaka tutafikia kufa, itakuwa hapapatikani solution. Njia na nzuri kabisa na ujumbe wangu nao upeleka, inatakiwa na wasisitiza sana, tusigombane, tufanyiane wema. Na vile vile katika wema tutakaofanya, wewe mkulima uwe na mipaka na sehemu yako na unapolima, na wewe mfugaji jitahidi kwa hali na mali, kwa vyovyote na wema wako wote, usiharibu mazao ya mkulima, kwa sababu unapoyaharibu mazao ya mkulima inakuwa unamrudisha nyuma kiuchumi. Ni kama wewe atakapokuvamia ukaona wewe hukupata sehemu ya kulisha wale wanyama wako, ina maana anakurudisha nyuma kiuchumi. Nyinyi ni kama watu ambao mnategemeana. Mfugaji huwa anataka mazao kwa mkulima, na mkulima vile vile huwa anataka hata mbolea kwa kulimia mashamba yake. Sasa nyinyi mnatakiwa mwe kitu kimoja, mfahamiane vizuri, msiwe kama labda mnaekeana bifu, au wewe mfugaji ukawa na jeuri, ukaona ukaingiza tu mbuzi zako, ng'ombe zako zile au mifugo yako mingine ikaharibu tu kule kwa yule mkulima. Sasa pale inakuwa sio jambo zuri. Hata mtakapofika mbele ya sheria itabidi kosa likuangukie wewe. Ina maana sasa pale itakuwa ule sio wema, na wewe baadaye mfugaji utapata hasara, kwa sababu hasara utakayoipata utaambiwa umlipe. Ukiambiwa umlipe, ina maana kitachokuja ni kile unachokifuga ikabidi kichukuliwe, kiuzwe, kipatikane hela ya kulipa yule ili kufidia. Sasa hatutaki tufike huko. Lengo la hasa na madhumuni kuleta ujumbe huu kwenu nyinyi wafugaji na wakulima, mukubaliane, msiwe mnapigana kuuana, msiwe mnapigana kuumizana. Haifai kumwaga damu, inatakiwa mkae kitu kimoja, muridhiane na mkae vizuri. Mkulima umheshimu mfugaji na mfugaji amheshimu mkulima. Kwa kweli hapo tutaenda vizuri, lakini kwa yoyote atakayekuwa akajifanya kiburi hapo, sasa hapo ndio itakuwa anaharibu yale maadili ya wema, itakuwa huo sio wema, na hiyo itakuwa haifai kabisa. Na hususa mara nyingi katika kuchunguza kwetu sisi, hawa wafugaji ndio huwa wanaanza shari kwa kupeleka mazao, kwa kupeleka mifugo yao katika kwa wakulima ili kuharibu. Sasa ile kwa kweli sio desturi nzuri. Hii mifugo yenu inatakiwa muiwekee mipaka. Mkishakuiwekea mipaka basi mambo yaende, lakini sasa nyinyi hamujali. Sasa kama hamujali, huo sio wema. Inatakiwa mujaliane na mufanyane vizuri. Utakapojali na wewe huyu atakujali, lakini sasa wewe unaiachia mifugo inaenda inaharibu mazao, inaharibu kama ni migomba, mihogo, mipunga na vitu vingi, nafaka kabisa, uwele, ufuta, yani vyote vinaharibu. Sasa pale ile ni hasara kubwa inayopatikana kwa mkulima. Alafu wewe huku mfugaji unacheka, na wakija juu ndio mnaanza kutumia nguvu zenu, mnatumia mipinde kuwanyanyasa wale na kuwapiga. Sasa hilo sio wema na sio jambo zuri. Huu ujumbe naomba mtakapokuupata muufanyie kazi, msiudharau wafugaji na wakulima.
Kwa sababu nini? Wema ndio unaotakikana na amani, kwa sababu kama hakuna wema na amani, basi itakuwa hatuwezi kuishi vizuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.